Asante, naitwa Juma Shabani Kinshashu, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Lakini leo hapa nitafahamika kama mwenyekiti wa jukwaa la majadiliano ya vyama vya kisiasa TCD wilaya ya Ubungo. Tuko leo hapa kwenye ukumbi kwa ajili ya mkutano mahususi kabisa ambao umejumuisha vyama tano vinavyounda TCD. Kama mwandishi unavyofahamu, TCD ni muungano wa vyama ambavyo vina uwakilishi bungeni ama manispaa. Vyama vyenye uwakilishi bungeni ama manispaa ni Chadema, CCM, CUF, ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi. Wawakilishi wao kutoka wilaya ya Ubungo watano watano tuko hapa. Kwa hiyo tuna takriban ya watu 25 pamoja na viongozi wetu wa TCD wa kitaifa watu 30. Tunafanya majadiliano hapa ya namna gani njema ya kwenda kuendena na masuala ya kidemokrasia. Kwa hiyo nitoe heshima, na kabla sijasema lolote juu ya hichi ambacho kinafanyika hapa, kama unavyofahamu mwandishi, taifa limepata disaster, limepata msiba mkubwa ambao umetokea Jumapili ya tarehe 3 Disemba 2023 kule Katesh Hanang mkoani Manyara. Wenzetu wa Tanzania wenzetu wamepoteza maisha na wengine wako katika hali ngumu za kimaisha. Tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imempendeza yeye na akaamua kuona vyema na tija kubwa kwa taifa lake. Amesitisha ziara yake Dubai na amekuja kushiriki na Watanzania wake kwa ajili ya maombolezo na kusaidia wale. Lakini tunampongeza zaidi akiwa safarini Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoweza kumwamuru waziri mkuu wetu ndugu yetu Majaliwa Kassim Majaliwa kwenda kushughulikia kikamilifu kuhakikisha wale majeruhi wanaenda kupata matibabu kwa gharama za serikali, lakini na wale waliofariki wote wanazikwa kwa gharama za serikali. Tunampongeza sana. Sisi kama TCD tunaunga mkono jitihada na juhudi mahususi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, hilo pamoja na mengine mengi. Asante.
Jamani, habari ya asubuhi. Nchi moja, vyama vingi.
Vyama vingi, nchi moja.
Nchi moja, vyama vingi, nchi moja. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ubungo yetu Asante.
Fahari yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Asha Kombo, katibu wetu, mlezi wetu wa TCD wilaya ya Ubungo, karibu sana. Napenda kutambua uwepo wa afisa kutoka makao makuu TCD, Madam Mikele, karibu. Mwenyekiti wetu wilaya ya Ubungo, ndugu Juma Shabani. Kamati tendaji TCD wilaya ya Ubungo, nimesimama hapa kwa ajili ya kukaribisha na kutambulisha viongozi wa vyama vya siasa wilaya ya Ubungo. Napenda kutambua uwepo wa ACT Wazalendo, uwepo wa CCM, viongozi kutoka Chadema, CUF na NCCR Mageuzi. Sorry. Karibu sana, itifaki imezingatiwa. Mwenyekiti wangu ndugu Juma Shabani, karibu.
Nchi moja, vyama vingi,
Nchi moja.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, Comrade Mheshimiwa Abdalla Komba, Madam Mikele, afisa kutoka makao makuu TCD, Sekretarieti ya TCD wilaya ya Ubungo, wajumbe wote wa TCD wilaya ya Ubungo, nikitambua pia uwepo wa katibu tarafa wetu tarafa ya Kibamba, dada yetu Beatrice. Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijaenda kufanya hotuba fupi ya kukukaribisha wewe kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu, naomba itupendeze kwanza kutambua ya kwamba taifa Limepatwa na mtikisiko mkubwa kufuatia mafuriko ambayo yameenda kuwaondosha ndugu zetu kule Katesh Hanang, mkoa wa Manyara. Disaster ambayo ilitokea tarehe 3 Jumapili mwezi wa 12 2023. Itupendeze wote kwa utulivu, tufanye maombi kila mmoja kwa imani yake kwa ajili ya kuwaombea marehemu wote wapokelewe na wapumzike kwa amani na majeruhi waweze kupona kwa haraka. Amina. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mosi, nikushukuru kwa niaba ya Secretariat ya TCD Wilaya ya Ubungo na wajumbe hawa ambao kwa umoja wetu mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2023 ndani ya ukumbi huu tulitengeneza jukwaa hili la kiwilaya. Na kama ambavyo inafahamika, TCD ni vituo vya demokrasia ambavyo kwa uasisi wake vilianzishwa mwaka 2005 na kufika mwaka 2006 vikafuatiwa usajili. Wakati huo wote walikuwa wanafanya shughuli zao, lakini kufikia mwaka jana 2022 mnamo mwezi wa 7, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alilipokea jambo hili kwa uzito mkubwa na akakubali yaanzishe haya majukwaa ama hivi vituo vya majadiliano. Na kwa wakati huo Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa aliyekuwa ndio alikuwa mwenyekiti wa vituo hivi kitaifa, lakini akiwa na msaidizi wa aliyekuwa kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu yetu Zitto Zuberi Kabwe. Ilipofika mwezi wa 7 mwaka huu, walihudumu wale kwa mwaka mmoja, TCD naye ikafanya uchaguzi mwingine, na kwa sasa TCD kitaifa tunaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, lakini akiwa na makamu wake mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi ndugu yetu Haji. Wakati huo yakifanyika hayo kitaifa, huku chini ziko TCD mkoa, wilaya. Kwenye wilaya yetu tulifanya uchaguzi hapa, nami ninayezungumza nilipata bahati ya kuaminiwa na wenzangu nianze gurudumu hili kwa muda wa mwezi mmoja. Juma Shabani ambaye ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo ndio nilipewa hii dhamana, lakini msaidizi wangu ni dada yetu hapo Dora ambaye yeye anatokea chama cha ACT Wazalendo, naye amepewa dhamana ya kuhudumu kama katibu wa hili kundi. Tukafanya uchaguzi wa wajumbe kwa maana ya secretariat kama ambavyo unaona pale, moja moja basi kwa haraka ili Mheshimiwa DC aweze kutambua.
Naitwa Adam Kiano, ni mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, ACT Wazalendo.
Naitwa James Joakim Mkanja, katibu CCM wilaya.
Naitwa Awami Hussein Mleta, mwenyekiti wa CUF.
Tunaye wajumbe wengine hawajafika hapa. Tunaye ndugu Samina Mashauri, ni mwenyekiti wa UWT wilaya yetu ya Ubungo, atakuja kwa kuchelewa. Mara baada ya kutengeneza hii secretariat, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, secretariat ilifanya vikao takriban vitatu kwa ajili ya kuona jinsi gani tutaisogeza hii taasisi yetu. Lakini dhamira kubwa ya TCD, hawa ni wadau wa siasa. TCD ni muunganiko wa vyama vitano ambavyo vina uwakilishi bungeni ama kwenye halmashauri. Na katika vyama hivyo basi tunatambua kwamba kuna Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna CUF, kuna NCCR na ACT. Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi tunatengeneza hili jukwaa la kisiasa, lakini hatuwaweki mbali wale wenzetu wa vyama vingine rafiki. Kama tunavyotambua tuna takriban vyama 19 vya usajili kwenye taifa letu, ila sisi tukiitwa jukwaa la kisiasa ndio tunakuja sisi. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, baada ya kufanya vikao vitatu vya secretariat ya TCD tulioibuka nayo kwa maana ya maazimio na malengo yetu, lengo la kwanza lilikuwa kufanya semina ya viongozi wote wa ngazi za matawi, kata na wilaya. Tumeona tufanye hivyo kwa sababu yawezekana hata sisi tu, kwanza sisi tu tulivyokuja tarehe 11 mwezi wa pili hapa kwa ajili ya uchaguzi na uanzishwaji wa hilo jukwaa, tuliona ni kitu kigeni. Kwa hiyo tuna imani hata viongozi wetu kule chini hilo jambo kwao ni geni. Kwa hiyo tumeona na inatupendeza sana kuandaa semina kwa ajili ya viongozi ili wakaifahamu TCD, Malengo na dhamira yake ni nini? Lakini maazimio yetu ya pili ilikuwa kufanya makongamano ya pamoja ya hadhara. Sisi vyama vyote tufanye kongamano la pamoja. Lengo lilikuwa kutoa semina ama kutoa elimu ya uraia, uzalendo, lakini masuala ya kidemokrasia, lakini pia tutoe elimu ya mpiga kura. Tunaenda kwenye uchaguzi na sisi ndio wadau wa siasa. Uchaguzi mwakani wa serikali za mitaa, lazima tufanye makongamano, tukatoe elimu, tuisaidie serikali yetu kutoa elimu, kufikisha watu wanahitaji kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, lakini wana dhamana kubwa na haki na wajibu wao wa kutoka kwenda kupiga kura. Lakini namba tatu, tunaomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, TCD tumeomba kutembelea miradi ya maendeleo, miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi ya kisekta, tunatambua kuna fedha zinatoka kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwenye elimu. Basi kwenye elimu tunajua tunazo shule zinajengwa za kata, tunazo shule zinajengwa nyingi nyingi tu. Tunayo shule kubwa hapa mpya, tunaisikia tu, hatujapata nafasi ya kuja kuiona, shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa, lakini yenye mchepuo wa science, kwa maana tunaenda kutengeneza mainjinia wa kutosha kwenye wilaya yetu kupitia hiyo shule. Tunaomba tuitembelee. Lakini tunaipongeza serikali pia, tumeambiwa ama tunasikia kuna ujenzi wa chuo cha VETA, kwa maana tunaenda kupata elimu stadi. Kwa hiyo tunaona ni vyema na sisi watu wa TCD tukatembelee basi chuo cha VETA tuone nini kinafanyika. Kwenye afya nako hatujakuacha, tumeona tutembelee pia kwenye masuala ya afya, na kwenye afya tunayo fahari ya hospitali ya wilaya, tunaisikia wengine hatujaifika, basi tupate nafasi tukaitembelee hospitali yetu ya wilaya tuone iko wapi, inafanya huduma kiasi gani, vifaa tiba vipo na nini, vitu kama hivyo. Lakini tunajua tuna swala la maji kwa wilaya yetu ya Ubungo, swala la maji hususan jimbo la Kibamba huko tunajua kulikuwa na changamoto na bado ipo kidogo, labda tunaomba tutembelee. Tunasikia huko mradi mkubwa wa maji, tenki la Mshikamano, lakini liko tenki kule Tegeta A, na kwenyewe pia tungeomba sana tupate nafasi ya kutembelea. Lakini miundombinu pia ya barabara, tukipata nafasi tutembelee. Tunaona barabara, kuna maeneo barabara zinajengwa ama tunasikia, tupate bahati na sisi tutembelee. Lakini mwisho, katika mazingira ya kuinua vipato vya wananchi, tunatambua iko miradi wezeshi kwa ajili ya vijana, wakina mama, ikiwezekana pia tupate nafasi ya kutembelea maeneo kama haya, na ikikupendeza pia tunaweza tukafika hata kwenye masoko, yale masoko ambayo yanafanyiwa uboreshaji. Ndugu mgeni rasmi pamoja na viongozi wote, baada ya kusema hayo, hii ndio itakuwa kama mwongozo ama ufunguo wa kikao chetu cha leo. Mara baada ya wewe mgeni rasmi kutufungulia kikao hichi, sisi tutaingia kwenye majadiliano katika haya ambayo nimejaribu kuyaelekeza. Kwa heshima kubwa sana na unyenyekevu, naomba sasa nikukaribishe wewe rasmi ili utufungulie kikao hichi, na tunatambua kwamba una safari na una kikao kingine maeneo mengine. Lakini pia nakuomba uridhie, kabla wewe hujasimama na kutufungulia kikao, nimkaribishe afisa kutoka makao makuu ya TCD, naye aseme salamu kidogo na baadaye wewe utaongea. Nchi moja, vyama vingi. Madam Likele, karibu tafadhali.
Nchi moja, vyama vingi.
Vyama vingi, nchi moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jukwaa la Majadiliano Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Katibu wa jukwaa letu, viongozi wawakilishi wa vyama vya siasa ambao wanaunda jukwaa hili la majadiliano, kwa pamoja naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha mpaka tukutana leo tuongea tuweze kuunda jukwaa letu la majadiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jukwaa hili liliundwa mwezi wa pili mwaka huu, na kwa muda mrefu hatukuweza kuwakutanisha kwa pamoja kama ambavyo wamekutana hivi leo, lakini kulikuwa na jitihada ambazo zinafanyika kati ya viongozi ambao wanaunda kamati na pamoja na mwenyekiti na katibu ili kuweza kukutana na kufuatilia yale mambo ambayo walikuwa wamekubaliana kuweza kufanya. Kwa hiyo labda niongelee tu kitu kimoja kwamba kwa manufaa pia ya wenzetu Chadema ambao hawakuwepo wakati tunaunda ile jukwaa. Tulikuwa vyama vinne lakini jukwaa litakiwa liwe na vyama vitano. Wenzetu siku hiyo hawakuwepo. Kwamba jukwaa hili, lengo kubwa la kuundwa kwa jukwaa hili ni kwanza majukwaa ya majadiliano ni mradi ambao umeanza mwaka huu. Tuliwahi kufanya katika kipindi cha nyuma chini ya TCD lakini haukuweza kufanikiwa. Lakini hapa katikati viongozi wa vyama vya siasa ngazi ya taifa walikutana pia wakazungumza na kusema kwamba huu mradi una haja pia ya kuendelezwa, kuletwa kwenye ngazi za chini, kwa sababu viongozi wa ngazi za chini walikuwa hawana uwezo wa kuweza kukutana kwa pamoja kama hivi wakafanya mazungumzo, lakini pia wakatatua changamoto ambazo zinakuwa Zinajitokeza za kisiasa. Sasa lengo kubwa la kuwa na huu mradi ni kwa sababu ililengwa kujenga mshikamano baina ya vyama vya siasa kwanza vyenyewe. Kwa sababu vyama vya siasa kama hivi unakuta huwa hawafikiani kwa pamoja, labda mpaka pale wanapoitwa kama na kuna vikao vya DCC nasikia huwa vinakuwa kwenye wilaya. Lakini kuwa na jukwaa ambalo linawakutanisha nje ya mifumo ya kiserikali zaidi ya mifumo kama bunge na madiwani huwa hakuna. Kwa lengo la kuwa na hili jukwaa ni ili viongozi wa vyama vya siasa katika ngazi ya wilaya wawe na sehemu ambayo wenyewe kwa uhuru wao watakuwa wanaweza kuitana, kukutana na kutatua changamoto zote za kisiasa ambazo zinatokea. Lakini kubwa la pili ni kujenga mshikamano baina ya vyama vya siasa na taasisi za kiserikali. Na tunapozungumzia taasisi za kiserikali tunamaanisha kama ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini na ofisi zinazosimamia polisi kama kamanda mkuu wa polisi, kama hapa kwenye ngazi kuna wengine wanatumia RPC kwenye wilaya kama Temeke na Ilala, lakini kwa wilaya ya Ubungo kuna ma-OCD ambao pia na leo walitakiwa wawepo na walipewa mialiko, lakini hatujajua wamefikia wapi. Lakini siku ya uzinduzi walikuwepo ma-OCD wawili, OCD wa Kimara na OCD wa Magomeni, walihudhuria siku wakati tunaunda jukwaa la majadiliano. Kwa hiyo pia wao, hilo lengo la pili ni kujenga mshikamano baina ya vyama vya siasa na hizi taasisi, kwa sababu tunajua changamoto nyingi za kisiasa pia zinatokea na migongano mingi ya kisiasa inatokea hapa katikati, kati ya vyama vya siasa na polisi, kati ya vyama vya siasa. Wengine unakuta wanalalamikia ofisi za hizi za serikali ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunapojenga mshikamano baina ya hizi taasisi na vyama vya siasa, tunapunguza ile migongano na migogoro inayoweza kutokea pasipokuwa na ulazima. Kwa mfano, kama mtu unakuta wengi huwa wanalalamikia kwamba tumenyimwa sijui viwanja na pasipo hata kuifikia ofisi husika mkashauriana kwa sababu gani, ni tatizo gani ambalo limetokea mpaka tumenyimwa viwanja. Unakuta watu wanakuwa wanalalamika pembeni, wananungunika na mnajenga uchuki na uhasama dhidi ya chama kingine na kuona labda chama kingine kinapendelea. Kwa hiyo mnapokuwa na jukwaa kama hili na mkawa mnakutana kama hivi na kujenga ule mshikamano na maelewano, ni rahisi hata kama unapata changamoto kwenye kuandaa mikutano ya kisiasa ukamfikia mkuu wa wilaya mkashauriana naye na mkuu wa wilaya akakusaidia, au ukaifikia ofisi ya kamanda wa polisi, mkuu wa polisi ukashauriana naye na mkaelewana, kwa sababu mnapokuwa mmezoeana, kama mnakutana mara kwa mara, ile hisia za kisiasa na uhasama inakuwa inapungua, kwa sababu mnakuwa mmetengeneza urafiki. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kuwa na haya majukwaa ya kisiasa. Lakini hata pia kwenye kata huko chini kunakuwa na changamoto nyingi zinatokea zinazohusiana na wafuasi wa vyama vya siasa. Sasa tunapowakutanisha viongozi kama hivi, tunamaanisha kwamba nyinyi mtakapokuwa mmejenga mahusiano, mfano kama CCM Chadema, CCM ACT, sijui hivyo kwa pamoja, kama inatokea chama kimoja labda kimefanya vurugu kwenye sehemu fulani na unajua kimehusika chama ambao kiongozi wake mna mahusiano na mnafahamiana, una uwezo wa kumfikia hata kwa kuzungumza naye kwa simu, ukamwambia, mkaitana, mkaweza kufika eneo la tukio na kuweza kuzuia vurugu za kisiasa kutokea sehemu hiyo. Kwa sababu tunaamini kwamba nyinyi viongozi wa kisiasa mna uwezo wa kukataza na mna uwezo wa kuruhusu. Nyinyi viongozi ndio mna mamlaka na uwezo wa kuambia wafuasi wenu wafanye jambo fulani, na uwezo pia wa kukataza kwamba hapana, hamwezi kufanya hilo jambo kwa sababu sisi tuna mahusiano na hiki chama, kwamba siasa sio uadui. Tunaweza tukafanya siasa kwa kujenga hoja, lakini sio kwa kufanyiana fitna na uadui, kufanyiana lugha za matusi, lugha za kejeli au kama hivyo kushusha bendera, ambao ni makosa mbele ya sheria. Kwa hiyo sana sana jukwaa hili malengo yake makubwa ni hayo, kujenga mshikamano baina ya vyama na hizi taasisi za kiserikali ili tuweze kufanya siasa za kistaarabu. Kwa hiyo hilo ndo kwa ufupi labda nimeweza kuelezea hayo na wengine wameweza kunufaika pia.
Asante ndugu mkuu wa wilaya. Katika hayo mashirikiano na mshikamano ambayo afisa wetu kutoka TCD makao makuu amejaribu kutueleza hapa, nasi tumekwenda mbali zaidi. Tumesema tuwe na ushiriki wa pamoja kwenye shughuli za mikutano yetu ya hadhara, na katika hili pia tumpongeze rais wetu kwa sababu kiukweli kabisa sasa hivi mikutano ya hadhara iko huru kabisa. Watu wa vyama vya siasa vinafanya mikutano yao kwa uhuru kabisa, hakuna kukimbizana, hakuna kuleteana figisu. Ukihitaji mkutano, toa taarifa tu kama ambavyo inahitajika, utaenda kufanya mkutano, na tumeona mikutano mingi ikiendelea kufanyika.
Kwa sisi tumeona tuende mbali zaidi kwenye hiyo mikutano ikitupendeza. CCM wameandaa mkutano wa hadhara, wanaalika viongozi wote wa TCD. Ana nafasi anakuja anashiriki tu. Chama kingine ACT, CUF, NCCR, Chadema wana mikutano, wanatupa taarifa tu, nasi tunaenda kushiriki. Lakini tukasema tusiishie hapo, hata kwenye masuala ya kijamii, ili tusiwe na ubaguzi, kwa ubaguzi ambako hakana hata tija. Tumepatwa majanga, kuna misiba ACT, kuna msiba umetokea ACT, tupate nafasi na taarifa kwa wote, tukashiriki kama viongozi wa hivi vyama, kama wana TCD Ubungo. Tukifanya hivyo tutakwenda vizuri. Tumetoka kwenye siasa ngumu sana huko nyuma, tunafahamu watu wameuana, tumeuana wenyewe kwa wenyewe, tumechomana visu wenyewe kwa wenyewe, tumechomeana manyumba sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kwa sasa dunia iko kwenye maridhiano kwanza ya dini. Dini zimesharidhiana, kwa maana tusiwe na tofauti za udini, kwa maana dunia sasa inapinga udini. Sisi taifa letu kupitia aliyekuwa mtawala namba moja wa taifa hili, baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere, alikataa udini, alikataa ukabila. Lakini sasa hivi dunia nayo inakataa udini, ndio maana kuna maridhiano kila maeneo. Na sasa taifa linakataa mtifuano wa kisiasa, tunaingia kwenye maridhiano na majadiliano, twendeni kwa hoja. Na katika hilo inawezekana uchaguzi wa mwakani ukawa mzuri kabisa, uliotulia, kwamba mwenye stahiki ameshinda, amependwa na wananchi, anakwenda kutangazwa bila mtu mwingine kuwa na manunguniko ya aina yoyote. Lakini mwisho, kwa umuhimu, ili tuyaendee hayo vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hatuna ofisi. Tuna maazimio yetu, tutashirikishana na wenzetu tupate ofisi ya TCD wilaya yetu ya Ubungo, kwa sababu vyovyote vile tutakuwa na changamoto ndogo ndogo mwakani, ili watu wajue mwenyekiti wanampata wapi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti lakini ni kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo ukija kwenye ofisi yangu hawawezi kwenda kwenye ofisi ya CCM pale. Tuwe na ofisi ya TCD ambayo itakuwa inashughulika na masuala ya jumla. Na Madam Likele, tumefanikiwa sisi katika haya mambo ya mitifuano. Mimi nimeshafanya dhamana ya kumtoa kijana mmoja wa chama X miongoni mwetu. Alifanya zoezi la kushusha bendera za chama fulani Kimara. Wenye chama chao walimkamata, wakamsulubisha vya kutosha, wakampeleka Gogoni. Amekaa pale kama siku tatu. Mimi nilipewa taarifa ile siku ya tatu. Nilienda na nikamtoa kwa dhamana kama mwenyekiti wa TCD. Tuko kwenye majadiliano, hatujafikia na hao wenzetu wa chini bado hawajapata nafasi ya kuelewa nini tunajadiliana. Ndio maana tumeona semina ni kipaumbele. Mheshimiwa, karibu sana kwa ajili ya ufunguzi.
Asante sana. Nchi moja,
Vyama vingi, nchi moja.
vyama vingi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jukwaa la Majadiliano kupitia Kituo cha Demokrasia Tanzania, katibu wetu wa Jukwaa la Majadiliano, sekretarieti yetu pamoja na wajumbe kutoka kwenye vyama vya siasa vitano vinavyounda jukwaa hili, sote kwa pamoja, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya uhai, hatimaye tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye jengo la mkuu wa wilaya. Jengo hili ni la kwenu, ni jengo la umma, na niendelee kusema tu mwenyekiti ya kwamba mtakapokuwa mnahitaji kuwa na shughuli zenu, wakati mnaendelea kutafuta wapi iwe ni ofisi yenu, basi chumba hiki kipo kwa ajili ya jukwaa la majadiliano. Muendelee kutumia jengo hili, mtakuwa mnawasiliana na ofisi ya katibu tawala, msipate kuhangaika wapi mnakutana. Njooni mkae hapa ndani, mtulie, mfanye mijadala yenu na hatimaye muweze kuimarisha majadiliano. Ndugu zangu, kwa wale ambao ndio mara ya kwanza tunaonana, majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Nitumie nafasi hii kwa namna ya kipekee kuwapongezeni sana mwenyekiti wa Jukwaa la Majadiliano chini ya kituo chetu cha Demokrasia Tanzania kwa namna ambavyo mmeona kama wilaya ya Ubungo kuna umuhimu wa kuunda jukwaa hili, na niwapongeze sana wenzetu wa makao makuu ya TCD kwa kuendelea kuyalea majukwaa haya vizuri na hatimaye sasa yanaendelea kutawanyika kwenye maeneo yetu.
Katika ufunguzi wangu sitokuwa na mengi ya kusema. Ili mpate muda mzuri wa kujadiliana, mimi nitakuwa na mambo mawili ya kushiriki nanyi. Jambo la kwanza, salamu yenyewe inatupa ujumbe mahususi. Salamu yenu mnayoitumia. Tunasema nchi moja, vyama vingi, lakini vyama vingi, nchi moja. Sasa mimi nataka tuhangaike na nchi moja. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hatuna. Nchi yetu ndiyo hii hii Tanzania. Tunao wajibu kama Watanzania kulilinda taifa letu kwa wivu mkubwa sana. Tunao wajibu kama Watanzania kuhakikisha kwamba maeneo yetu tunayoyaongoza na maeneo tunayoishi yanaendelea kuwa salama kwa kila Mtanzania. Na ili tufanikiwe kuilea nchi yetu na kuilinda nchi yetu kwa wivu mkubwa, jambo la muhimu ni amani na utulivu. Mdau muhimu sana kwenye amani ni vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina wafuasi wengi. Vyama vya siasa vinaweza vikailinda amani na vyama vya siasa vinaweza vikaipoteza amani. Yako maeneo mawili ni rahisi sana wanadamu kwenda. Yako mambo mawili yanawakusanya wanadamu. Tukiulizana hapa wangapi wamekwenda msikitini, kila mmoja kwenye moyo wake anajua mara ya mwisho kwenda msikitini ni lini. Tukiulizana hapa wangapi wamekwenda kanisani, kila mmoja kwenye moyo wake anajua mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini. Lakini yako maeneo mawili ni kichocheo kikubwa sana cha watu kwenda. Eneo la kwanza ni kwenye vyama vya siasa. Huko utawapata Watanzania wamekwenda. Eneo la pili ni kwenye sekta ya michezo. Hivi vitu viwili mahaba yake ni makubwa kweli kweli, siasa na michezo. Lakini siasa ndio inabeba hisia kali kweli kweli. Kwa hiyo upo umuhimu mkubwa wa kuyaimarisha majukwaa haya ya majadiliano, kwa sababu ninyi ni wadau muhimu katika kuilinda amani na utulivu wa taifa letu. Nitoe rai kwenu kama wanajukwaa la majadiliano chini ya TCD, endeleeni kuona umuhimu wa kukutana mara kwa mara, kuzungumza amani na utulivu wa taifa letu. Sasa tuko mwaka 2023 mwishoni, tunaelekea mwaka 2024, mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi. Watanzania watapata nafasi ya kushiriki kwenye mikutano ya kisiasa, lakini pia Watanzania watapata nafasi ya kuomba ridhaa ya kuongoza mitaa yetu kupitia vyama vya siasa. Nitoe rai kwa jukwaa la majadiliano ngazi ya wilaya yetu ya Ubungo kupata muda pia wa kuwa na tafakuri ya kina ili kuifanya wilaya yetu kuwa na amani na utulivu kuelekea 2024. Yepi mambo ya msingi ya kuyazingatia? Mkianza kuyajadili hayo mapema, inatupa nafasi na sisi kama serikali kutizama mambo ambayo wadau mnadhani ni ya muhimu kuzingatiwa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo kubwa iwe ni kuifanya Ubungo kuwa salama, Dar es Salaam kuwa salama na Tanzania kuwa salama. Wako baadhi ya wanasiasa huweza kutamani kuipoteza amani, lakini tukiangalia nchi nyingi ambazo zimeingia kwenye migogoro mikubwa inayovunja amani na utulivu wa mataifa yao, mchango mkubwa wa kwanza ni siasa. Mchango wa pili kidogo ndio utaona masuala ya extremism kwenye masuala ya dini, lakini kwanza ni siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mjadala kuelekea 2024 wa ngazi ya kiwilaya ni mjadala muhimu.
ili kulinda amani na utulivu wa wilaya yetu. Na pale mnapodhani kwamba mijadala ambayo mtakuwa mmeifanya inahitajika kuwasilishwa serikalini, mimi na wenzangu ndani ya kamati ya usalama tuko tayari kuja kushiriki kwenye vikao vyenu ili kupokea maoni yenu kuelekea 2024. Yepi mnadhani katika level yetu ya kiwilaya ni ya muhimu kuyazingatia. Amani ni jambo la muhimu sana, na ninyi ni wadau muhimu. Jambo la pili ambalo ningependa kushare nanyi na la mwisho, majukwaa haya majadiliano pamoja na kazi nyingine nyingi ambazo mnazo, tusiondoke pia kwenye lengo la msingi la kutoa pia mawazo mbadala ya namna ambavyo mngependa serikali iende. Hili nalo ni la muhimu kweli kweli. Kwa bahati nzuri, kila mmoja anafahamu kwamba lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Ndio lengo la kila chama cha siasa. Hapa nimesikia CCM, lengo ni kushika dola. NCCR Mageuzi, lengo ni kushika dola. ACT Wazalendo, lengo ni kushika dola. CUF, lengo ni kushika dola. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lengo ni kushika dola. Hilo ndio lengo kuu kwa kila chama cha siasa. Kwa mtakapopata nafasi pia ya kutembelea miradi kama mnavyosema na kuwa na mikutano kama hii, tumieni pia fursa hii ya kutoa mawazo mbadala. Mnadhani yepi ya kisera, yepi ya kimaendeleo yanapaswa kuboreshwa kwenye maeneo yetu, maana kila mmoja hapa lengo ni kuleta maendeleo kwa watu wetu. Tunategemea pia jukwaa hili iwe ni sehemu ya kutoa mawazo mbadala kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za serikali katika kuhakikisha kwamba malengo ya kuwahudumia wananchi yanafikiwa. Kwa hili ni jambo ambalo pia nalo mimi ningependa sana kupitia jukwaa hili la majadiliano mjikite katika mashauriano yenu, na pale mnapodhani kwamba kuna umuhimu wa sisi kushiriki, tuko tayari wakati wote. Nimeona niyaseme haya kwa sababu mkikutana kwa pamoja kama hivi, mnaweza mkatamani sana muwe na mtizamo unaofanana, lakini kuwa na mtizamo unaofanana kwenye jukwaa la maridhiano ni jambo gumu, kwa sababu mnatoka kwenye vyama vya siasa vyenye milengo tofauti, itikadi tofauti, lakini wote mnatawaliwa na nia moja, kushika dola. Kwa hiyo lazima mijadala yenu ijikite kwenye maeneo haya. Lakini kubwa, ili muweze kufanikisha katika haya yote mawili ambayo nimeyasema, ni uvumilivu na ustahimilivu wa kisiasa. Hili nalo lazima muwe nalo, uvumilivu na ustahimilivu wa kisiasa. Kwamba amesimama ACT Wazalendo anasema, lakini mbona hiki anachokisema kinaendana tofauti na fikra na mtizamo wa kwangu kwenye chama ninachotoka. Bila uvumilivu na ustahimilivu wa kisiasa, ninyi wenyewe mtakubaliana kutokukubaliana na vikao vitaishia hivyo hivyo hewani. Uvumilivu na ustahimilivu wa kisiasa ni moja ya nyenzo muhimu katika jukwaa lenu hili la majadiliano. Msibezane. Asije akasimama wa upinzani akatoa hoja, so, Chadema wale bwana, ACT Wazalendo wale, amesimama wa CCM hayo ma CCM haya, mkienda huko hamtaweza kufika. Hili ni jukwaa ambalo limechukua vyama vya siasa vyote. CCM wako hapa ndani, japo ndio ambao wanaongoza serikali, lakini yuko ndani ya jukwaa la maridhiano. ACT Wazalendo yupo, CUF yupo, Chadema yupo, NCCR Mageuzi yupo. Lengo kubwa ni uvumilivu na ustahimilivu wa kisiasa. Kwa kuyafanya hayo, jukwaa hili litafika mbali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ambayo mmeyasema kama mipango yenu hapo ndani. Kuna mipango ya kutembelea miradi, kuna mpango wa semina. Kwa kweli mimi nimeupenda zaidi mpango wa semina. Huo nimeupenda sana. Kama ambavyo tunaweza tukakutana sisi hapa level ya wilaya mkakaa kwa pamoja, ndivyo ambavyo mnapaswa kuwaonyesha pia na viongozi wa ngazi za kata kukaa kwa pamoja.
Na izoeleke kwamba kumbe vyama vya siasa vinaweza vikakaa pamoja na kujadiliana. Isije ikaonekana tu mtu wa chama A akikaa na wa chama B ugomvi tayari. Kwa nini amekaa na wa chama B? Amenunuliwa yule, mamluki yule. Wakati mwingine huwa tunaona mijadala ya vyama vya siasa inayokwenda inafika mbali sana. Chama kimoja kinaona chama kingine ni bora zaidi na kingine kama sio bora, kama hiki kipo tu, hiki ni rafiki tu wa chama hiki. Sasa hayo yote yanaweza yakaondosha kama mtakwenda mkatoa semina elekezi kwa watu wa ngazi ya chini. Na mimi nitatamani sana, nilikuwa napiga mahesabu wakati umetamka hapa kuhusiana na kutaka kufanya semina kwenye ngazi ya kata. Nikaona kwamba tunazo kata 14 kiwilaya. Ndani humu tuna vyama vitano. Kwa hiyo kama tutasema kila chama kituletee watu watatu watatu kutoka kwenye kila kata, maana yake chama kimoja kitakuwa na watu 15 kwa ujumla vyama vyote vitano. Tukienda mara 14 ni kama watu 200 hivi. Ninatamani muandae semina elekezi ya jukwaa la maridhiano ngazi ya kata, ambapo mtu wa ACT Wazalendo awaandae viongozi watatu kutoka kwenye kila kata katika wilaya yetu, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, sijui na mwenezi au sijui ni mhamasishaji wanaitwaje, kila mmoja kwa nafasi yake. Kata zote. Mtu wa CUF na yeye awatafute wale viongozi watatu kwenye kata zote. Mtu wa NCCR Mageuzi awatafute wale viongozi watatu kwa kata zote. Chadema atafute viongozi watatu kwa kata zote. CCM atafute viongozi watatu kwa kata zote. Halafu sasa mfanye semina elekezi, jukwaa la maridhiano, nini maana yake? Umuhimu wa vyama vya siasa kukaa pamoja, nini faida yake? Mkiwa tayari na jambo hilo, kupitia dawati la katibu tawala wa wilaya, sisi tutawasaidieni kupata ukumbi wa ninyi kuketi, tutawapeni na chakula nyie mketi mfanye semina hiyo, ili mkae mzungumze kwa pamoja, na mkitualika tutakuja kuwasalimia. Lengo tunataka haya mnayoyafanya kwenye ngazi ya kiwilaya yashuke kule chini, viongozi wetu pia kule chini waone umuhimu wa kukutana pamoja. Hata tunapoelekea kwenye chaguzi kule mwishoni, iwe ni rahisi. Panapokuwa na changamoto, vyama vikutane, vizungumze changamoto. Sio lazima ikutanishwe na tume ya uchaguzi, bali kuwe kuna majukwaa ya maridhiano wanakutanisha watu, mnazungumza, mnatoa maoni yenu na ushauri wenu. Lakini sijui sera zinasemaje. Mimi natamani sana kama sera za TCD hazizuii, basi vikao kama hivi, basi kila chama na sare yake. Walau mnakaa humu mmependeza, tuione ya CCM ikoje na sare zenu, ya NCCR ikoje, ya ACT ikoje, ya CUF ikoje, ya Chadema ikoje. Yani kaukumbi kanakuwa yani mmekaa kila mmoja ana feel proud na chama chake, lakini mnaizungumza Tanzania. Kwa sijui kama sera zinazuia. Kama hazizuii, tingeni tingeni zile sare, mwenyekiti. Hapo ungekuwa na kasare. Katibu naye ungekuwa na kasare kake hapo. Lakini katibu inawezekana ndio hii, si ndio?
Rangi sare.
Si ndio zambarau hii. Kwa katibu yuko tayari. Chadema pale sijui kama ni sare. Hiyo ni t-shirt.
T-shirt lakini ni sare.
Sare si ni zile combat za kaki.
Sare ziko nne.
Sare ziko nne.
Yes. Kwa hiyo ni mojawapo ni sare mheshimiwa.
Wa CCM naona amevaa tu kofia pale. Kwa nilikuwa natamani sare hizi zivaliwe, kwamba hii pia inaonyesha umoja wa kitaifa tulio nao, kwamba pamoja na utofauti wa kisera na kiitikadi kupitia vyama vya siasa, lakini mna uwezo wa kukaa pamoja. Maana hapa kuamini kwamba ni muunganiko wa vyama vya siasa inahitaji roho wa Bwana, kwamba au mmekusanyana tu. Maana haiwezekana mmechukua watu wanaokuja kwenye Rita na Nida wameingia sasa hapa tayari. Lakini mkiwa mko na sare zenu, tunasema kweli watu wamekuja kwenye jukwaa la maridhiano.
Kwa ndugu zangu, mimi hilo naliunga mkono vizuri. Hili la miradi nalo linahitaji tu coordination mtakapokuwa tayari, lakini mimi leo ambacho nimekiona kina nguvu kubwa zaidi ni hili la semina, na ofisi ya mkuu wa wilaya itawapeni ushirikiano kwa 100% wakati mtakapokuwa mnataka kufanya hii training ya kuwakutanisha viongozi wenu wa ngazi ya kata. Mara baada ya kuyasema haya, naomba nimalize hotuba yangu kwa kuwashukuru kwa kunialika. Nimetamani na mimi ningekuwa natokea kwenye chama chochote cha siasa ili walau niweze kukaa huku, lakini kwa sababu niko serikalini na kuwa siko kwenye jukwaa la maridhiano na mimi sina chama. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Nchi moja, vyama vingi,
Nchi moja.
Niwatakie majadiliano mema.
Asante, asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Nashukuru sana.